Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani WHO, ambayo nayo hushiriki katika maadhimisho ya siku ya sikoseli duniani. Na kwa mujibu wa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, Tanzania ni nchi ya 4 kuwa na wagonjwa wengi duniani wa sikoseli.
Watoto 11,000 huzaliwa na ugonjwa wa sikoseli kila mwaka hapa nchini, na hii ni sawa na watoto 8 katika kila watoto 1,000 wanaozaliwa nchini. Kwa mtapiga mahesabu, tuna watoto takribani milioni 2 kwa mwaka ambao wanazaliwa Tanzania. Kwa hiyo katika watoto hao 11,000 ambao wanazaliwa na tatizo la sikoseli nchini, watoto 5% mpaka 7% hufariki.
Kisha Waziri Ummy akaeleza hatua walizofikia katika uwekwaji wa mitambo ya uboho itakayosaidia kupunguza gharama kwa wagonjwa wa sikoseli.
Serikali pia iko katika hatua za mwisho za kuanzisha huduma ya upandikizaji wa uloto, bone marrow transplant, katika hospitali ya taifa Muhimbili. Mgonjwa yule ambaye ana tatizo la sickle cell akipandikizwa hii uloto, bone marrow transplant, atakuwa ndio tumetibu, hana haja tena ya kutumia vidonge, si ndio? Kwa hiyo ndio maana hili jambo ni la kipaumbele sana. Tutapunguza madhara lakini pia na gharama kubwa kwa watu. Kwa hiyo Profesa, hili tulianze. Najua kutakuja changamoto ya gharama, lakini sasa tutaangalia ni bora mgharamie serikali, tuwagharamie kwa ajili ya kupandikizwa mgonjwa kupandikizwa uloto ili upunguze gharama nyingine za kila siku za mgonjwa kutaka huduma za hospitali.
Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Lawrence Museru akaeleza changamoto anazokabiliana nazo katika utoaji matibabu kwa wagonjwa hao.
Dawa ambayo tunaambiwa sasa hivi inasaidia sana kupunguza matatizo ya ugonjwa huu ni ile inaitwa hydroxyurea. Dawa hii nafikiri tutakuja kuambiwa ni expensive, kwani kidonge kimoja sasa hivi kinauzwa kwa takriban shilingi 1000. Sasa ukifikiria wengi ni wagonjwa wa kawaida, wengi inakuwa ni ugonjwa wa kudumu, inakuwa pia ni changamoto kuweza kupata hizi dawa kwa urahisi.
Tumezungumza pia na mmoja wa wazazi ambaye ana mtoto anayeishi na ugonjwa wa sikoseli na kueleza namna wanavyoishi.
Ni changamoto kubwa kwa sababu kama mzazi nikiwa mimi kama mimi, baada ya kuzaa mtoto wa jinsi ambayo mwenye vinasaba, kwanza sikuweza kumtambua kwa mapema. Baada ya hapo ikawa changamoto katika ndoa yangu. Nikaja nikaachana na yule mwanaume akiniacha akiwa mtoto ana miezi 3. Kwamba sielewi mtoto anachoumwa, ila hapa kwangu toka, yani siwezi kutambua kinachomuuma huyu mtoto, nikabidi nirudi kwa wazazi.
Juni 19 ya kila mwaka duniani kote huadhimisha siku ya sikoseli, ambapo kauli mbiu kwa Tanzania ni huduma bora kwa kila mhitaji, chukua hatua, panua wigo. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.